Tuwasikilize wazee kabla hatujaingia kwenye eneo lingine.
Ni zoezi la usikilizaji kero kwa wakazi wa wilaya ya Ukerewe mkoa wa Mwanza, na hapa wamepata nafasi ya kufikisha kero zao kwa mkuu wa wilaya ya Ukerewe, na kero kubwa ikiwa ni changamoto ya ardhi, na hiki ndicho kilio chao.
Tatizo lililokwenda kutokea ni wakati wa kumtuma kwenda kunichorea ramani ya nyumba nitakayokwenda kuijenga, ndipo ofisa ardhi anaitwa Busanya kwenye mwaka huo anaitwa Busanya, akasema kiwanja hicho sio cha kwako, ni cha nani? Hataki kumtaja.
Kuchukua kiwanja chetu kule Busunda stooni. Aliyochukua ni Palapala Mazebere.
Unatoka kata gani?
Busunda.
Busunda. Bukanda, mtendaji wa kata ya Bukanda.
Mimi mama ni kikongwe miaka 96, alipokonywa ardhi yake na mjukuu wa baba yake mdogo. Baada ya kupokonywa ardhi hiyo, mimi nilichukia sana, nikaenda mahakama ya kata, baraza la kata, kata ya Nyamanga. Nilipofika pale, wale watu nikagunduamo kitu kwamba kumbe mabaraza ya kata ndiyo yanayosababisha migogoro mingi ivuke iende kwenye baraza la ardhi la wilaya. Niligundua kwa sababu gani? Ardhi ni ya mama na aliyepokonya ni mjukuu wa mtoto wa baba yake. Lakini kitu kilichonishangaza, baraza lilitoa hukumu kwamba wewe ni mpwa, huwezi kuomba mali kule.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ukerewe amesema lengo kubwa la serikali ni kuhakikisha wakazi wake wanaishi kwa amani bila kuwa na migogoro ya ardhi.
Ndugu wanahabari, niwashukuru sana kwa namna ambavyo mmejitokeza na kuitikia wito wetu wilaya ya Ukerewe. Leo tulikuwa na zoezi maalum la uzinduzi rasmi wa programu maalum ya kusikiliza na kutatua kero za wananchi, zoezi ambalo tumelipa jina la Operation Tatua Kero Ukerewe. Huu ni mwendelezo wa kupokea na kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa na maono na fikra za kuhakikisha sisi wasaidizi na wawakilishi wake katika ngazi ya wilaya tutoke kwa ajili ya kuja kuwasikiliza wananchi, na si tu kuwasikiliza, kuwa na majawabu, majibu ya suluhu ya namna gani tunaweza kutatua kero, changamoto na matatizo ambayo yanawakabili wananchi kwenye jamii yetu ya wilaya ya Ukerewe.
Ameongeza kuwa wamejipanga kuwafikia wakazi wote wenye kero, akiwa ameongozana na timu ya wakuu wa idara wakitoa majibu ya moja kwa moja na namna ya kuzitatua kero hizo.
Sisi Ukerewe tumeona tuifanye katika utofauti kwa sababu kama mnavyofahamu jiografia ya wilaya yetu ya Ukerewe, tupo kwenye kisiwa na ndani ya kisiwa hichi tuna visiwa vingine 38. Visiwa 15 ni visiwa ambavyo vinatumika kwenye makazi ya kudumu ya wananchi. Kwa hiyo ni nadra sana wananchi kuweza kufika katika ofisi ya mkuu wa wilaya ili kuweza kuelezea kero na changamoto zao. Tumelazimika kuwafikia wananchi katika maeneo tofauti tofauti na katika namna ambayo tutakuwa na idara zote, katika namna ambayo tutakuwa na watendaji wote, katika namna ambayo tutakuwa na wakuu wa taasisi wote, wakuu wa vitengo vyote, lakini pia tusikilize pande zote. Na leo kama mlivyoona katika wilaya ya Ukerewe wakati tunazindua zoezi letu hili, 90% ya migogoro tulionayo ni migogoro ya ardhi.
Kutoka hapa wilaya ya Ukerewe mkoa wa Mwanza, ambapo leo hii mkuu wa wilaya akiwa amezindua rasmi operesheni ya Tatua Kero wilaya ya Ukerewe.